Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa GA Power TV? Ni time nyingine tena ambayo tunakwenda kukutana pale tu ambapo wajanja pekee ndo huwa tunakutana. Ni wakati ambao unapenda kupewa taarifa tofauti tofauti kuhusu mambo ambayo yanakwenda kuendelea katika kila kona ya dunia. Kikubwa tu unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la GA Power TV, Instagram @GaPowerTV, Twitter GA Power TV, lakini pia hata pale mjini YouTube unatupata kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Usisahau kutufollow, lakini pia pale YouTube usubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification pamoja na updates zote ambazo tunakuwa tumezipost. Bana, kama unakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kutikisa vichwa au kuweza kuumiza vichwa vya wasanii wengi sana ambao wana asili ya Kiafrika walioko nchini USA ni kuhusu jina ambalo watalitengeneza na litawatambulisha wao kama wasanii wenye asili ya Kiafrika ambao wanaishi nchini Marekani. Sasa hatimaye limeweza kupatikana jina hilo baada ya kuwa na majina tofauti tofauti ambapo kila mtu alikuwa akikurupuka tu, akiamka, akilala anatoa jina lake, mwingine jina lake, mwingine jina, yaani majina yalitoka mengi sana, crushes zikawa nyingi na vitu kama hivyo. Hatimaye sasa wadau wa mziki pamoja na baadhi ya wasanii wameona bora wakae chini na kuweza kukaa na kuweza kutengeneza jina hilo ambalo litakwenda kuwawakilisha wao au kuweza kuwatambulisha katika kila kona ya dunia. Kama ambavyo tunajua kwamba ukisikia Bongo Flava inamaanisha ni nyimbo fulani hivi zenye flavors za kibongo nini na vitu kama hivyo. Sasa wao wakaamua kuja na hii hapa hatimaye nyimbo au jina la mziki wa wasanii ambao wenye asili ya Kiafrika wanaoishi nchini Marekani kuanzia sasa rasmi litaitwa Afro East Flavor. Naweza kuliita tena Afro East Flavor. Hilo ndo official name ambalo litaweza kuwatambulisha wasanii wote ambao, au unaweza kusema mziki unaoimbwa na wasanii wenye asili ya Kiafrika ambao wako nchini Marekani. Pongezi kwa wote ambao waliweza kushiriki katika kupendekeza jina hili. Sasa swali ni kwamba nini maoni yako katika jina hili? Maana hilo lishapita, ni kwamba sio kama tutalibadilisha, hilo tayari limeshapita, maana wadau pamoja na baadhi ya wasanii wameweza kukaa na kuweza kupendekeza hilo jina na limeshapitishwa mpaka hivi sasa ndio official name ya mziki ambao wanaimba watu wenye asili ya Kiafrika ambao wanapatikana nchini USA. Muda si mrefu tutakwenda kusikia interviews tofauti tofauti juu ya wale waliohusika kutengeneza jina hili. Mimi nakuahidi nitakwenda kuwachimba na kuwatafuta. Tutakwenda kujua mambo machache, nini walizingatia, vitu gani viliwapelekea wakatengeneza jina moja, nini walitengeneza au nini waliwaza wakaona kwamba kwa nini iitwe jina hilo ambalo wao wameona liitwe, lina manufaa gani au lina hasara gani. Na wewe drop your comment hapo chini kwamba wewe unaonaje jina limekaa kao au limekaa kimawenge mawenge. Drop your comment hapo. Hii ni GA Power TV na mimi ni Shami, always nipo kwa ajili yako wewe mjanja unayefuatilia GA Power TV. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa ngoja nikawatafute wadau na wasanii wa mziki ili tuweze kujua nini kiliwasababisha au nini kiliwapelekea wao wakauita mziki huu Afro East Flavor. Mpaka wakati mwingine.